Sasa hizi takwimu tukizitizama hapo, mchezaji kama Feisal Salum ni timu ambayo imeamua kubaki naye. Hawa wanataka ubingwa sio tu wa ligi kuu, pengine hata ule wa kombe la shirikisho barani Afrika. Uwekezaji mkubwa ambao umefanywa kwa staili ya namna hii, mchezaji wa namna hii Rashid, unakuwa naye kwenye timu, huwezi ukasema unataka tu baki kwenye ligi. Yaani timu ya namna hii inakwenda kupambana kupata ubingwa.
Ya, unajua kitu cha kwanza ambacho pia watu wanapaswa kuelewa, hiyo ni 2023/24.
23, 24.
Umeona magoli 19, assist 7. Huu ndo msimu ambao Fei, hiyo takwimu unazoziona hapo, Fei toka ameanza kucheza mpira hajawahi kuwa na takwimu hizo.
Ya 7 magoli 10 na
The best kabisa. Yeah. Yani Feisal kwenye maisha yake ya mpira.
Hapa ndo alikuwa anawania ufungaji bora na Aziz Ki.
Yeah. Yaani hapo ndo anatoka Young Africans anakuja Azam, ndo msimu wake wa kwanza anafanya huo ubaya hapo Chamazini, na ndo takwimu ambazo zilienda kwenye piki kabisa. Sio? Kwa hiyo na hizi takwimu, unajua pia ndani ya hizi takwimu zina msukumo. Unajua wakati Fei anaondoka Young Africans, mashabiki wa Yanga na makelele mengi kutoka Young Africans walikuwa wanaamini Fei mpira wake unaenda kufa.
Chamazini.
Unaelewa? Yes. Kwa sababu Azam FC wamemiss kitu kinaitwa football heritage. Sio? Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kumsukuma Fei kwenda kwenye mafanikio. Sasa kitu ambacho kilienda kutokea msimu wake wa kwanza Fei, kwanza alikuwa na vitu viwili. Ni kwenda Azam FC, kwenda ku prove wrong watu wote ambao wanaamini akitoka Young Africans anaenda Azam anaenda kufa. Kitu cha pili alikuwa anaenda pia kwenda kushowcase kile ambacho anacho, alikuwa na kimisi kutoka kwa alipokuwa na kimisi Young Africans. Wakati Fei anatengeneza utawala wake akiwa na Young Africans, alikuja mtu anaitwa Aziz Ki. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri kwa Fei, bado alikuwa Fei ni bora kuliko Aziz Ki. Fei alivyoondoka Young Africans anajiunga na Azam FC, akaenda kupiga hiyo 19 kwa 7. Aziz Ki alivyoachwa akiwa na Young Africans, akaenda kupiga 21, ndo akawa top scorer, akawa MVP.
21 nafikiri kwanza magoli matatu ni yale ya mwisho, mechi ya mwisho.
Yes.
Magoli matatu ya mechi ya mwisho.
Alienda kuwatenganisha. Umeona?
Lakini baada ya hapo walikuwa
Walikuwa na tie.
Walikuwa wanakimbizana.
Yaani ile tunaenda kwenye mechi ya mwisho wa msimu hatujui nani anakuwa mfungaji bora wa msimu.
Unaelewa? Umeona? Kwa hiyo hiyo takwimu ambayo unaiona hapo ya Fei, ndani yake ilikuwa ina msukumo. Umeelewa? Kwamba naenda kuwa prove wrong watu wote ambao walikuwa wanaamini nikitoka Yanga nikienda timu nyingine naenda kupotea.